Hali gani mpendwa mtazamaji wa YouTube channel ya East Africa TV na EastAfricaRadio, karibu sana. Leo ikiwa ni Julai 17 mwaka 2020, tunazo taarifa tofauti tofauti za kuweza kukupatia, lakini kubwa ni uteuzi ambao amefanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ambapo ameteua viongozi tofauti tofauti wakiwemo wakuu wa mikoa. Taarifa hiyo ambayo imetolewa na Ikulu leo inasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli leo tarehe 17 Julai 2020 amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Dr. Jumanne Fika kuwa mkuu wa mkoa wa Njombe. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Fika alikuwa ofisi ya Rais na anachukua nafasi ya Bwana Christopher Olesendeka. Pili, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Dr. Alois Nzuki kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Nzuki alikuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii na anachukua nafasi ya Profesa Adolf Mkenda. Tatu, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mhandisi Anthony Sanga kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji. Kabla ya uteuzi huo, Mhandisi Sanga alikuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maji na anachukua nafasi ya Profesa Kitila Alexander Mkumbo. Nne, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Dr. Alan Kijazi kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii. Dr. Alan Kijazi anachukua nafasi ya Dr. Alois Nzuki aliyeteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, na pia Dr. Alan Kijazi anaendelea kuwa kamishna wa uhifadhi wa Shirika la Hifadhi la Taifa TANAPA. Tano, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Mhandisi Nadhifa Kemikimba kuwa naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maji. Kabla ya uteuzi huo, Mhandisi Nadhifa Kemikimba alikuwa mkurugenzi katika Wizara ya Maji na anachukua nafasi ya Mhandisi Anthony Sanga ambaye ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji. Sita, Mheshimiwa Rais Magufuli amemteua Bwana Fadhili Mohamed Juma kuwa mkuu wa wilaya ya Geita mkoani Geita. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Fadhili Mohamed Juma alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Lindi na anachukua nafasi ya Josephat Paulo Maganga ambaye amehamishwa kituo cha kazi na kuwa mkuu wa wilaya ya Dodoma. Bwana Josephat Paulo Maganga anachukua nafasi ya Bwana Patrobas Katambi. Wateule wote wawepo Ikulu Chamwino mkoani Dodoma tarehe 20 Julai 2020 saa 4 asubuhi, imeeleza taarifa kutoka Ikulu ikitolewa na Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Chamwino leo tarehe 17 Julai 2020. Mimi naitwa Albogasti, endelea kufuatilia YouTube channel ya EastAfricaRadio na East Africa TV. Usisahau kusubscribe na kuweka notification tunapoweka taarifa unakuwa wa kwanza kuipata.